Kwa hiyo kuamini kunasihiana kwa ajili ya kitabu cha Allah ni kukipa kitabu hiki haki zake na kuwa na yakini kwamba ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba hii Qur'ani ndiyo ayatun adhima, ndiyo muujiza mkubwa katika miujiza waliopewa mitume wote na manabii. Hakuna muujiza utakaoshinda muujiza wa Qur'ani abadan. Na kwamba Qur'ani ndiyo al-hujjatul baligha, hujja kandamizi inayokandamiza batili zote mpaka siku ya Kiyama. Na kwamba hukumu zake Qur'ani ni hukumu za wajibu, wajibu zifanyiwe kazi hukumu zake. Yote aliyoyaamrisha Allah ndani ya Qur'ani wajibu hifadhi, ni wajibu kuyatekeleza. Na yote aliyoyakataza Allah ndani ya Qur'ani wajaba al-intihau anhu, ni wajibu watu wajiepushe nayo. Na yale aliyotolea habari Allah akayazungumza ndani ya Qur'ani wajibu tasdiq, wajaba tasdiquhu, ni wajibu kusadikishwa hayo na kutokutaraddadi wala kusitasita, na mengineyo katika mambo ambayo ni haki za Qur'ani, mustahabba wal wajiba. Na katika mambo mustahabba au haki zake hii Qur'ani ambayo ni mustahabba, kwamba watu wakithirishe kukisoma hiki kitabu, wala wasihame na kukigura kwenye kukisoma, bali kwenye kukizingatia na kukihifadhi, na mengineyo mengi ambayo wameyabainisha wanawazuoni katika mahala.